Na timu mbili ambako kama mlivyoona vijana wamechuana kweli kweli. Maana ilifika wakati wenzetu wa maduka saba wakaficha ngoma zao wakijua kwamba tayari wamepigwa. Kama ambavyo tumesema tangu awali, kauli mbiu yetu polisi ni jamii na jamii ni polisi. Tangu tarehe 25 kwa kweli tumeona namna gani ambavyo tumejumuika pamoja, tumefurahi pamoja, na ninajua baada ya hapa kuna ambao watachaguliwa kucheza timu kubwa ikiwepo timu yetu ya Singida. Maana nilikuwa namuona mwenzangu anaandika andika tu hapa. Na kama tunavyojua michezo ni ajira, michezo ni afya. Nisichukue muda wenu mwingi, najua sasa hivi mnaangalia, mnasikilizia adhana ili tuweze kwenda kufuturu. Lakini nasema kutokana na michezo ambayo tumeicheza tangu tarehe 25, nilikuwa naongea na RTO kwamba tunaangalia tuweze kuanzisha michezo hii tena mwezi wa 10 au kabla ya mwezi wa 10. Irudiwe, si ndio? Ninaamini baada ya kutoka hapa sasa tutaanza kupeana taarifa za wahalifu na uhalifu. Ukaribu tulioujenga tangu tarehe 25 mpaka leo ni ukaribu mkubwa. Vijana safi! Vijana safi! Basi mimi naomba nisiwachukulie muda wenu mkubwa, nimkaribishe. Okay, basi ninaambiwa nitoe zawadi ili tuweze kuendana na muda. Naomba tusogeze zawadi ili tuweze kuwapatia vijana. Mshindi wetu wa tatu anapata mbuzi mmoja, mbuzi mmoja kwa mshindi wa tatu. Mshindi wetu wa kwanza ambaye ni bingwa wa Polisi Jamii Cup atapata kombe pamoja na mbuzi na ng'ombe. Kombe pamoja na ng'ombe.
Haya, maduka saba oye! Polisi Jamii Cup safi!
Ungechukua ng'ombe ndio wachukua picha baadaye. Umesikia?
Saba, hongereni maduka saba.
Ndio. Kwanza michuano hii ya mwaka huu imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunaweza kusema ni 100%. Mwitikio umekuwa mkubwa kwanza kuanzia kwa timu, lakini kwa mashabiki mbalimbali waliojitokeza kuja kuhudhuria michuano hii, mashindano haya, lakini pia ndugu zetu waandishi wa habari wa mkoa wa Singida, mmetupa hamasa, mmekuwa na sisi bega kwa bega tangu mwanzo mashindano yalipoanza mpaka mwisho. Naamini kupitia kwenu ujumbe wetu wa ulinzi shirikishi na polisi jamii utafika kwa watu wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika katika viwanja hivi.
Pengine sasa uzungumzie kuhusiana na vijana ambao ndio kundi kubwa mlilokuwa mnalilenga. Michuano imeisha na azma kama ambavyo umezungumza imefika vizuri. Nini wakifanya ili kusudi kuendeleza hiki ambacho nyinyi mmekitoa kama polisi jamii?
Ndio vijana tunawasihi, tunawaasa kama ambavyo tulivyokuwa tukiwaambia katika michuano hii. Kama unakumbuka, kila mechi ilipokuwa ikichezwa hapa tulikuwa tunatoa ujumbe wa polisi jamii kabla ya mechi, unafikia kwa wanaupata vijana. Vijana tunawasihi waendelee kutupa taarifa za kiuhalifu. Sehemu yoyote utakapoona uhalifu unatendeka, basi wao ndio wa kwanza kutupa taarifa. Lakini pia na wao sasa naamini kupitia michuano hii watajiepusha na vikundi mbalimbali vile vya kuvuta mabangi, vya kuvuta madawa ya kulevya, vya ukabaji kabaji vile, watajiondoa sasa, wataanza kuona ni marafiki wa polisi, watakuwa ni marafiki zetu na wataachana na tabia zile ambazo za uhalifu. Kwa hiyo michuano hii itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza au kumaliza kabisa uhalifu katika mkoa wetu wa Singida.
Mikakati ni ipi kuelekea?
Kama tulivyosema awali, polisi ni jamii na jamii ni polisi. Tumeamua kutumia jamii hii ya wanamichezo ambao naamini ujumbe wetu utafika kwa haraka kwa watu. Kwa maana hiyo, kwa michuano hii ambayo tumeifanya takriban wiki mbili, tumeona mwitikio ulikuwa mkubwa na ujumbe wetu umefanikiwa kufika kwa 100%. Hivyo tumejipanga tena kuandaa tena michuano mingine mikubwa katika mwaka huu ambapo tutashirikiana tena kama hivi tulivyo. Lengo letu ikiwa ni lile lile, kuendelea kushirikiana na wananchi, kushirikiana na jamii inayotuzunguka katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata taarifa za uhalifu na kuweza kumaliza uhalifu kabisa katika mkoa wetu wa Singida.
Neno lako la mwisho kwa
Napenda kuisihi jamii yetu, wananchi wetu, ndugu zetu, rafiki zetu, kwa sababu sisi tunatoka pia kwenye jamii, sisi polisi. Wazazi wetu wako kumtaani ambao sio polisi. Kwa hiyo watoto wetu wapo kule, kaka zetu, ndugu zetu. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya kwao, isipokuwa tu sisi tumeingia kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kutekeleza majukumu, lakini wao ni sehemu yetu na sisi ni sehemu yao. Waendelee kutupa taarifa ili tuweze kudhibiti kabisa masuala ya uhalifu.
Mimi nakushukuru sana.
Ya, kwanza tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mashindano haya. Tumeona vipaji vingi ambavyo kimsingi hata mimi mwenyewe sijawahi kuviona. Kwa hiyo sisi kama chama lazima tujipange kuona jinsi gani tunaweza kudevelop hizo talent. Ya, kuna message ambazo polisi walikuwa wanataka kuzifikisha, wamezifikisha. Kwa kimsingi tumefanikiwa, tunarudi mezani, tunaenda kujadiliana. Tumekuwa na kikao na RPC pale, tuna kikao naye kesho, kesho kutwa tunarudi tena na mashindano mengine. Kwa hiyo niwaambie tu, niwahakikishie tutakuwa na mashindano mengi kama haya ili kufikisha message ambazo polisi inataka kufikisha, lakini sisi kama FA tutaendelea kunufaika na kuona vipaji na lengo letu la mpira kuchezwa linaendelea kutimia. Asante sana.
Asante.